Namna gani ya kumlinda Yusufu wa familia?
How to protect Joseph of the family.
Namna gani ya kumlinda Yusufu wa familia?
How to protect Joseph of the family.
Namna gani ya kumlinda nani? Yusufu wa wapi? Wa familia. Ehe.
Namna gani ya kumlinda Yusufu wa familia?
Ehe.
Yesterday we saw three ways.
Njia ya kwanza ya kumlinda Yusufu wa familia.
Aha.
Njia ya kwanza ni kwa kumwombea sana.
Aha.
Namba mbili, kwa kutoa sadaka.
Twende, kwa nini kumwombea?
Kumwombea kwa sababu ni maombi ni silaha ya kumkinga na kila vita yoyote ya shetani.
Okay, nisikilize sasa. Nataka nikupe ufafanuzi. Jana nimeongea tu kidogo, nataka leo nikupe ufafanuzi. Sikiliza. Namba moja, nisikilize. Nisikilize alafu nitakwambia uandike. Hakuna mtu mwenye vita kwenye familia kama Yusufu wa familia.
There is no person who has battle in the family like Joseph in the family.
Andika pia pointi hiyo. Hakuna mtu mwenye vita kwenye familia kama nani? Yusufu wa familia. Watu wote kwenye familia
All people in the family have battle.
wana vita. Kwenye hiyo sentensi mbele yake, watu wote kwenye familia wana vita. Ila Yusufu vita yake huwa inazidi kuliko wengine kwa sababu ya kile alichokibeba ndani yake.
All people in the family have battle, but the battle of Joseph exceeds more than others because of what he is carrying inside.
Hakuna mtu mwenye vita kama Yusufu kwenye familia. Watu wote kwenye familia wana vita, ila vita ya Yusufu huwa kubwa sana kwa sababu ya kile kitu alichokibeba ndani yake.
Hebu fungua kitabu cha Mwanzo 37:19.
Open the book of Genesis chapter 37 verse 19.
Na pia andika kwenye hiyo sentensi Mwanzo 37:19. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Wengine bado wanaandika? Nisikilize. Nisikilize. Nimesema
I said
njia ya kwanza ya kumlinda Yusufu,
the first way of protecting Joseph
nimesema kufanyaje?
Kwa kumwombea.
Kwa nini kumwombea?
is by praying for him.
Kumwombea kwa sababu maombi ni silaha.
Umenijibu tu. Ni sawa kabisa. Lakini sikiliza.
Listen.
Nisikilize.
Listen to me.
Nimesema tunamwombea Yusufu wa familia
I said we are praying for Joseph of the family
kwa sababu hii moja iliyo kubwa.
because of one great reason.
Watu wote kwenye familia wana vita.
All people in the family have battle.
Lakini Yusufu,
But Joseph,
vita vyake vimezidi.
his battle exceeds more than others.
Kwa nini vita vya Yusufu ni vikubwa kuliko vya wengine?
Why Joseph has a very big battle than others?
Kwa sababu alichokibeba ndani yake
Because what is carrying inside
sio cha kwake binafsi,
is not for himself,
ni kwa ajili ya familia.
it's for the family.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Hebu angalia ndugu zake akasemaje hapo? Wakasemezana kwenye kitabu cha Mwanzo hapa, wakasemezana wao kwa wao, yule bwana wa ndoto amekuja na tumuue sasa, ili tuone je, zile ndoto zake zitatimiaje.
And they said one to another, see, the dreamer is coming. Let us kill him so that you can see how the dream can be happen.
Kwa nini wanamuua Yusufu?
Why are they killing Joseph?
Kwa sababu ya maono aliyo nayo makubwa kuliko wengine.
Because of the big visions that he is carrying more than others.
Ukijua yeye ni Yusufu wa familia,
If you know that you are Joseph of the family,
au ukajua mtoto mmoja wapo ambaye ni Yusufu wa familia,
or you know that among your children there is Joseph of the family, if you will not protect the child, they will kill him or her.
usipomlinda yule mtoto watamua. Nimesemaje? Nimesemaje?
Watamuua.
Na jana nilikwambia kwamba wanaweza simuue moja kwa moja,
And yesterday I told you that they cannot kill him totally,
na wanaweza kumuua moja kwa moja.
and they can kill him completely.
Wanaweza kumuua kwa njia hizi,
They can kill him through these ways.
wakamuua kiuchumi,
They can kill him economically.
wakamuua kiafya,
They can kill him the healthy,
au wakamuua kwenye upombe, wakampeleka kwenye pombe, akawa cha pombe tu muda wote,
or they can take him to drink, he turned to be a drunken man.
na wengi ni cha pombe,
And most of people are drunken men.
au akawa kahaba.
Or he can turn to be a prostitute.
Kwa nini?
Why?
Ile alicho nacho
Something that he has
kisionekane,
cannot be seen.
kikionekana ni shida kwa maadui.
If it will be seen, it is a problem to the enemies.
Kwa nini?
Why?
Kumbuka nimekwambia Yusufu amebeba
Remember I told you, Joseph has carried
baraka ya familia.
the blessing of the family.
Amen.
Anajua wazi ya kwamba
He knows apparently that if we leave this person, this family will be blessed.
tukimwacha huyo mtu, hii familia imebarikiwa. Tukimwacha huyo mtu, hii familia imemjua Mungu.
If we leave this person, this family will know God.
Tukimwacha huyo mtu, hawa watoto wamesoma.
If we leave this person, these children will go to school.
Tukimwacha huyo mtu, hii familia wamepona na magonjwa.
If we leave this person, this family will be healed from sicknesses.
Kwa lazima utafute kumuua.
So they have to find the means to kill him.
Angalia Yusufu alivyokuwa hapa.
See the way Joseph was in the Bible.
Hakuwakosea ndugu zake.
He didn't do any wrong to his relatives.
Hakuwahi kuwajibu vibaya.
He didn't rebuke them.
Ndoto tu ameota akawahadithia ndugu zake ndoto.
Only the dream he got and he narrated it to his brethren.
Imekuwa tatizo kwa ndugu zake.
It has become problem to his relatives.
Kwa nini imekuwa tatizo?
Why it has turned to be a problem?
Yusufu ni Mungu aliachilia kile kitu ndani yake.
God is the one who released something to Joseph.
Na shetani pia akaachilia wivu ndani ya ndugu zake.
And also Satan released the jealous to his brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Kama uko hapa
If you are here
na tayari na umeshaanza kuwa na kutumiwa na shetani kwenye familia kumuua Yusufu,
and you have started to be used by the devil to distract Joseph in the family, go and repent.
nenda katubu. Kwa sababu Yusufu hawezi kuuliwa hivi hivi kama ana ulinzi.
Because Joseph cannot be killed from elsewhere if he has no protection.
Na kesho atakuja kukusaidia na utamuonea aibu.
And Joseph will come to help you tomorrow and you will be ashamed.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Lakini ninaomba nikupe tahadhari pia.
But I want to give you a precaution.
Usipomlinda Yusufu wako
If you will not protect your Joseph, they will kill him or her.
watamuua. Nimesemaje?
What did I say?
Nisipomlinda Yusufu wangu watamuua.
Watafanyaje?
Watamuua.
Inawezekana ndo wewe.
It might be you are the one.
Inawezekana ndo huyo mtoto ambao unamjua.
Or it might be the son or daughter that you know in the family.
Usipomlinda
If you will not protect him or her, they will kill him.
wanamkili. Hawezi kumwacha.
They cannot leave him or her.
Na wengi kwenye familia zetu
And most of us in our family, most of them have died in the family.
wamekufa. Kama hawajafa,
If they have not died,
soma mbele hapa.
let us read in the Bible.
Ruben akasikia akamwokoa katika 21. Ruben akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Ruben akamwambia msimwage damu, tupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao. Akamrudisha kwa baba yake. Angalia hapa, anasema tumtupe katika birika.
They were saying that let us throw him in the pit.
Wakikuacha hai
If they will leave him alive,
watakutupa kwenye nini?
Kwenye birika.
they will throw him in the pit.
Watakutupa kwenye nini?
Kwenye birika.
Sasa ukitupa kwenye birika utakuwa na cha kufanya?
Hapana.
If he will be kept in the pit, can you do anything?
Upo kwenye shimo hapo, birika ni shimo.
You are in the pit.
Upo kwenye shimo hapo, utaweza kufanya chochote?
You are in the pit.
Hapana.
Can you do something?
Kuna wengine hawajafa, wako hai,
There are others, they are not dead, they are alive.
lakini wako kwenye birika.
But they are in the pit.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Kaangalia huyo ndugu yako ambaye Mungu alikuwa akitumia kuisaidia familia. Sasa hivi yuko wapi?
Observe one of your relatives that was being used by God to assist the family. Where is he or her?
Yupo kwenye birika la nini?
It might be he is in the pit.
Yuko kwenye birika la nini? La ulevi. Mwenye birika kwa nini?
Maybe in the pit of drunkenness.
La madeni.
Or the pit of debt.
Mwingine kwenye birika la nini?
La magonjwa.
La magonjwa.
Or the pit of sicknesses.
Ukitaka kuona ninachofundisha kama ni uhalisia,
If you want to understand what I'm teaching that is reality,
angalia maisha yetu sisi.
observe our life.
Tuangalie familia zetu.
See our families.
Chunguza tu familia yenu.
Observe your family.
Kwanzia ndugu yako alipopata kela kidogo akataka kusaidia familia.
Since when your relative got some money to help your family,
Angalia nini kilichotokea baada ya hapo.
See what happened after there.
Kama hajafa,
If he has not dead,
yupo kwenye birika.
He is in the pit.
Mungu ameachilia Yusufu wa familia.
God has released Joseph of the family.
Na shetani akaachilia mtu wake ndani ya familia.
And also Satan has released his person in the family.
Shetani yupo, Mungu yupo.
The devil is there, And God is there.
Sasa kwa sababu hatuna maarifa namna gani ya kumlinda Yusufu.
So because we don't have understanding how to protect this Joseph,
Yusufu ameuawa,
Joseph has been killed.
Kama sio kufa,
If he has not dead, He is in the pit.
kwenye birika. Maana nikasema
That's why I said
tunahitaji kumlinda Yusufu wetu.
we need to protect our Joseph.
Na nikakwambia njia ya kwanza ni ipi?
Kwa kumwombea.
Njia ya kwanza ni ipi?
Kwa maombi.
Njia ya kwanza ni ipi?
Kumwombea.
Mbona hutoi sauti? Shika maiki. Alikuwa anakugusa. Mbona hutoi sauti? Eh? Kwa ameshahama, ameshahamishwa, sijui amemkumbuka Yusufu wa kwao. Kamkumbuka Yusufu wa kwao kapotea kabisa.
Njia ya kwanza ya kumlinda Yusufu wa familia ni kumwombea sana.
Umesikia Revina, umemkumbuka Yusufu wa kwenu muombee, kama alishaondolewa kama kwenye birika kamtoe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisameheni, kuna wengine leo nitawakumbusha kama misiba yenu, lakini yatupasa tu. Lakini pia iko hivi, nikutie pia moyo. Hata kama wakimuua huyo mmoja,
I want to encourage you, even though they kill the one who is Joseph in your family,
Mungu atamuinua mwingine.
God will raise up another person.
Mungu hawezi kuacha hivi hivi.
God cannot leave you away.
Ila kuna mawili.
But there are two things.
Anaweza kainuliwa kama yule au zaidi ya yule.
He can raise up somebody to be like the one who was passed or the same or more.
Au anaweza asifikie nafasi kabisa.
Or he cannot sometimes reach to the level that he was before the first Joseph.
Kwa nini?
Why?
Kama ana hichi kitu hapa ninachokufundisha cha kwanza,
If he doesn't have something that I'm teaching you, the first point, It is difficult for him to reach that level.
ni ngumu kufikia. Na hata akifikia,
And even though he will reach there, if he doesn't have the protection, they will slaughter him
kama hana ulinzi, watamchinja au watafanyaje?
Or they will put him in the pit.
Watafanyaje?
Watamtumbukiza kwenye birika.
Watamtumbukiza kwenye birika. Bwana akasema njia ya kwanza ya kumlinda Yusufu wako,
That's why I said the first way of protecting,
lazima umwombee Yusufu wako.
You must pray for your Joseph.
Ndio maana nisikilize, ndio maana Biblia inawasema wanawake kuwa ni nini?
That's That's why
Ni jeshi kubwa.
The Bible is speaking about the women that is a big host.
Kwa nini ni jeshi?
Why it is a big host?
Ni jeshi kwa sababu hii moja.
It is a host because of this reason.
Asilimia kubwa familia zimebebwa na akina mama.
Highest percentage of the family has been carried by the women.
Sasa umkute mama pale amebeba familia alafu hana nguvu ya kiroho.
So if you find that the mother is carrying the family and she doesn't have the power of God inside of him,
hana maombi ndani yake,
she doesn't have prayers inside, I am telling you, You will lose.
nakwambia, utapoteza. Nikwambie kitu?
Let me tell you something.
Yusufu ana vita vikali
Joseph has a very harsh battle because of what is carrying.
kwa sababu ya alichokibeba. Watu wanaobeba vitu vikubwa duniani,
Those people who are carrying big things in the world,
njia zao waga sio rahisi.
Their way is not simple.
Njia zao sio rahisi.
Their ways is not simple.
Kuna Yusufu wa familia ya kwenu,
There is a Joseph of your family, and also there is Joseph of the village.
pia kuna Yusufu wa kijiji, kuna Yusufu wa mkoa, na kuna Yusufu wa taifa, na kuna Yusufu wa dunia.
There is There is Joseph of region. There is Joseph of the nation.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi leo nimekufundisha Yusufu wa nini?
Wa familia.
Today I'm teaching you Joseph of the family.
Nikiwa na muda nitakuja kufundisha Yusufu wa kijiji yukoje, na wa mkoa yukoje, na wa taifa yukoje.
Amen, amen.
Leo mimi nakufundisha wa karibu kwanza.
Amen.
Today I'm teaching you the close Joseph in your family.
Narudia.
I am repeating.
Sikiliza.
Listen to me.
Ile siku namzaa mtoto,
The day that you are bearing a child,
hata kabla hujazaa mtoto,
even though before you bear the child,
wachawi wanajua ulichokibeba ni nini tumboni.
the witches detect what are you carrying in your womb.
Ukishazaa mtoto,
After bearing the child,
wanajua huyu mtoto kabeba nini.
they know what the child is carrying inside.
Kamuulize Yesu.
Go and ask Joseph.
Kaulize kwa Musa.
Go and ask Moses.
Biblia inasema alipozaliwa
The Bible says, oh, since he born,
Yesu Kristo, Yesu Kristo,
when Jesus Christ was born,
mamajusi wakaiona ile nyota. Mamajusi wakaona ile nyota.
the astrologers saw the star.
Nyota ni nini?
What is the star?
Waliona kitu kikubwa kilichokuwa juu ya Yesu.
They saw something big that was upon Jesus.
Wakajua, akasema huyu sio mtu wa kawaida.
They knew and they said, this is not a normal person.
Wanajua kabisa siku Yusufu anazaliwa, wanajua leo Yusufu wa familia amezaliwa.
They knew when Joseph was born, they knew that this is Joseph of the family.
Amen, amen.
Kwa ile siku anapozaliwa,
So the day that he was born,
vita inaanzia pale ya mtoto.
the battle started since the child was born.
Siku anazaliwa amekuja duniani, shida inaanzia pale.
The day that the child is born, the problem is starting.
Wengine wanapitia mahali pagumu mpaka nusu ya kifo, wengine wanaweza kafa kabisa.
Others are passing in a very big challenges, almost die.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu ya kile walichokibeba ndani yao.
Because of what they are carrying inside of them.
Amen.
Ndio maana nikasema njia ya kwanza,
That's why I said the first way,
lazima muombe Yusufu wako.
you must pray for your Joseph.
Amen.
Kwa nini kumwombea?
Right this point, why should we pray for Joseph?
Kwa nini kumwombea?
Why should we pray for Joseph?
Kwa sababu maombi
Because the prayers is the fire,
ni moto, ni ulinzi unaokaa kama moto
is the protection which is staying like a fire
na kumzunguka huyo Yusufu.
and to surround this Joseph.
Kwa nini kumwombea?
Why should we pray for him?
Kwa sababu maombi
Because the prayers
ni ulinzi unaokuwa kama moto, unaomzunguka kama moto huyo Yusufu na kumlinda.
is a protection which stays like a fire, which is surrounding him or her like a fire, that Joseph, and protect him.
Namba mbili, tunamwombea Yusufu kwa sababu maombi yanakuwa ukuta,
Number two, we are praying for Joseph because the prayers are becoming like a wall, are becoming the wall
yanakuwa ukuta wa kumkinga
of protecting Joseph,
mbali Yusufu na kila silaha za adui shetani.
far away from each weapon of the evil devil.
Kutoa sadaka ya ulinzi juu ya Yusufu.
To give the sacrifice or offering of protection upon Joseph.
Kutoa sadaka ya ulinzi juu ya Yusufu.
To give the sacrifice of protection upon Joseph.
Kutoa sadaka ya ulinzi juu ya Yusufu.
To give the sacrifice of protection upon Joseph.
Kwa nini sadaka ya ulinzi?
Why the sacrifice of protection?
Mfano,
Right, for example,
sadaka zilizotolewa na wachawi,
the sacrifice that have been given by the witches,
sadaka zilizotolewa na waganga wa kienyeji,
the sacrifice that have been given by the witch doctors,
na sadaka zilizotolewa kwenye mizimu.
and the sacrifice which have been given by the spirit of ancestors.
Safi sana, nimependa namna unavyonijibu leo, mpaka nimesikia raha. Yaani ningelikuwa kidogo na hela hapana, ningewapa hata soda ya baridi kabisa. Mbona sijatembea na mfukoni hela.
Tunapotoa sadaka juu ya Yusufu wa familia, inamkinga mbali na kila sadaka ya maadui iliyotolewa kinyume chake. Mfano, sadaka zilizotolewa na wachawi, sadaka zilizotolewa na waganga wa kienyeji na sadaka zilizotolewa na mizimu.
Namba 4. Kwa nini tunatoa sadaka?
Number 4,
Hajaishiwa watu hapa leo. Alafu watu wa mbele mbele. Mbele kuna upako.
Shalom kanisa.
Ngoja, mbele kuna nini? Hata mmoja wa nyuma simuone kinyosha kidole kule.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Tunatoa sadaka zetu kwa sababu kwanza wale wachawi au wale waganga au wale mizimu huwa wanatoa sadaka kubwa sana wanapokuwa wanataka kumuua Yusufu kwa familia.
Yep.
Mfano, wao wametoa ng'ombe ili kumuua yule Yusufu wa familia. Wewe kama wewe ambaye unamwamini Mungu aliye hai, unatakiwa utoe sadaka kubwa zaidi ya yule ng'ombe wao waliomtoa, ili sadaka yako ikanene zaidi mbele za Mungu kuangusha zile sadaka zao walizotoa.
Sasa katuongezea nyama kwenye hiyo pointi. Katuongezea nini?
Nyama.
Yaani ilikuwa na mnofu ikaongezewa mnofu mwingine.
Amen.
Kwamba sio tu sadaka ndogo, sio tu sadaka kwa sababu ni sadaka. Wanapojua ya kwamba ujamaa na kitu kikubwa, hawakuangushi na kasadaka. Soka kuku wala mbuzi, kaenda kuenda kuchukuliwa ng'ombe. Ng'ombe linaangusha kumwangusha huyu jamaa. Yaani nimependa. Hebu jipigeni kwanza wanafunzi wangu makofi. Kule nyuma hata wapigi makofi. Kule nyuma mna wivu. Wivu wenu ukitaka kuisha jibuni maswali. Tunatoa sadaka kwa sababu tunatoa sadaka. Kama kweli uko serious, kama uko serious kumlinda huyo Yusufu wa familia yako, acha utani. Wakishajua jamaa atakuja kuisaidia familia, atakuja kuwa tajiri mkubwa, lazima watoe sadaka ya maana ambayo hata niwaambie kitu kimoja. Niwaambie kitu kimoja cha ajabu sana. Unaweza kuwa unaomba sana, lakini kama sadaka iliyotolewa kwako ni kubwa kuliko unazozitoa wewe, maombi yako yanaweza yakafeli, pamoja na kwamba una Mungu unalia hai.
You can be praying too much, but if the sacrifice you have given is little, your prayers can be killed.
Nisamee. Nisamee. Sikiliza.
Listen.
Sadaka inapandisha kiwango cha nguvu kwenye ulimwengu wa roho katika maombi unayoomba.
The sacrifice is raising up the power of God inside of you.
Mtu asikudanganye. Kama ni kuomba wote tunaomba.
If it is praying, all of us are praying.
Mwingine watu wengine tunaomba hata kuliko wengine. Shida moja kanisani tunataka tuambie ukweli, tunataka tukudanganywa danganywa. Hilo ndo nini? Mimi nakwambia ukweli, ukinichukia utanipenda kesho.
Oh yes.
Ukiwa na tani 50 za uongo, uongo ule utakaa kweli kwa muda pale na kuonekana una nguvu sana, lakini ukweli ni huu: kadri jinsi muda unavyozidi kwenda, muda ni msema ukweli. Muda
Msema ukweli.
ule uongo ambao ni tani 50 na huu ukweli ambao yamkini ni tani 1, ile ukweli utachipua ndani, utapanda taratibu siku hadi siku, siku hadi siku, utakuja kukaa pale kwenye uongo.
Oh yes.
Ndio maana nikasema mimi nitakufundisha ukweli, ukinichukia nichukie leo, lakini kuna siku tu utakuja kunipenda katika ukweli wangu.
Oh yes.
Sasa kuna watu kishaombea masuala ya sadaka. Shalom.
Ninapotoa sadaka kwa Yusufu wa familia, hata kama ameacha njia ya Mungu akaenda kwenye njia zingine, ile sadaka inamuita kurudi kwenye ile njia.
Sawa kabisa. Kule nyuma amenieni huku mbele sasa. Nye vitu vya mbele sasa, ubaya mmoja hamna vitu, hamna tena nafasi huku mbele. Kwa hiyo kaeni tu huko huko. Sasa jamani, huko nyuma hakuna wa kunusuru. Na upande huu pia haina upako leo. Andika pointi hii.
Write this.
Sadaka
The sacrifice
usimama kumrejesha Yusufu
stands to restore Joseph,
hata pale
even though
anapoiacha njia ya Mungu.
he has left the way of God.
Hey.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Rudia tena.
Sadaka husimama kumrejesha Yusufu hata pale anapoiacha njia ya Mungu.
Sadaka usimama wafanyaje?
Kumrejesha
Kumrejesha Yusufu katika njia. Arudie tena.
Sadaka husimama kumrejesha Yusufu Hata kama pale anapoiacha njia ya Mungu.
Ndio, kuna wakati anaweza kaacha njia ya Mungu.
There is
Inawezekana mtoto
time Joseph can go away from the way of God. Maybe the child and is growing up.
akakua kadri jinsi anavyokuwa,
Is growing up. The way is continue growing up.
anaweza kuja kukutana na vishawishi huku kwenye ujana,
You can find the temptation during the youth time.
wakamtoa kwenye njia ya Mungu.
And they move him away from the way of God.
Lakini ile sadaka
But that sacrifice will speak with the Joseph of family.
itaongea na Yusufu wa familia. Itamwambia Yusufu, huku kwenye pombe sio sehemu yako.
It will tell Joseph,
Huku kwenye pombe sio sehemu yako.
to the alcohol is not your place.
Huku kwenye bangi sio sehemu yako.
To the
Amen.
Ataendelea kuvuta bangi,
marijuana is not your place. Will continue smoking marijuana,
lakini kuna siku ya Mungu.
and drinking alcohol, everything
Karibia kila kitu kiko kwenye mwili wake.
was in his body.
Alafu yeye amekuwa kama vile kiongozi wa vijana wengine wanavuta na wao bangi. Yaani akitokea sehemu anaenda na kijiji, anaenda na vijana.
And himself was turned to be like a leader of the body company.
Ikafika sehemu maisha yake ni yale, hafanyi kazi, kazi yake ni pombe, bangi, ndio kazi yake.
It reached somewhere he was just drinking alcohol and smoking and using drugs for years and years.
Kwa miaka na miaka. Kila mmoja alimkatia tamaa.
Everyone was discouraged about him.
Niliota ndoto
I got a dream.
ameacha kila kitu,
He has stopped from doing all those things.
amekuwa mtumishi wa Mungu.
And he has turned to be the servant of God.
Miaka 7 zilizopita
7 years ago,
nilisimama na ile ndoto.
I stood with that dream.
Mimi hakuna kitu kinachoniumiza kwa vijana
There is nothing that is painful to me, to youth,
kama vijana ambao
as the youth that
unakuta ni tegemeo la familia,
they are being depended by the family,
alafu unakuta ni watu ambao wamekuwa watu kupoteza mwelekeo wa maisha.
and we find they are people who are rough. They don't have direction.
Pombe, bangi, madawa kulevya, nasikia kuumia isivyo kwa kawaida.
They are using alcohol, marijuana, and use of drugs. It is very painful to me.
Kwa sababu najiuliza kama mimi naumia, je, wazazi waliomzaa wanaumiaje?
Because I am asking myself, if I am feeling pain, how about their parents?
Nikaanza kumwombea yule kijana.
I started praying for that young man. I prayed for him.
Nikamwombea. Nikamwombea.
Prayed for him.
Na wazazi wake pia baadaye nikaja kujua kwamba nao ni waombaji.
And his parents, I knew later that they were people of prayers.
Juzi kwenye mwaka huu hapa
In this year,
nilikuja kupewa ushuhuda.
they came to give the testimony.
Kijana ameacha kila kitu.
Amen.
The young man is not using alcohol anymore.
Amekuwa mlokole mzuri.
He has been salvated, a good servant of God.
Sikuamini.
I was not believing.
Aliyeniambia ni mtu mwenye kunipa taarifa ya kweli, lakini sikumwamini. Ilinibidi nimuulize mtu mwingine.
There is someone who brought to me that information, but I didn't believe. I asked another person so that I can get the proof.
Nikamuuliza mtu mwingine ili kupata udhibitisho. Point yangu ni hii.
My point is this.
Unaweza ukamtolea sadaka leo Yusufu wako,
You can give the sacrifice for your Joseph, the Joseph of the family Joseph, and that
Yusufu wa familia yako, ile sadaka itamlinda.
Amen.
sacrifice will protect him.
Akienda kwenye njia atakaa kwa muda tu,
When he's moving to this way, he will stay for a while,
Amen.
atarejeshwa hapa,
and he will restore back
Amen.
atatembea hapa.
here. He will walk
Amen.
Hata kama akienda kwenye njia atarejeshwa tu hapa.
like this. Even though he go to another way, he will go back to the
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu gani?
supposed way. Why?
Kazi ya sadaka ni nini?
First of all,
Kumlinda katika njia inayopasa kutembea nayo.
Amen.
the sacrifice is protecting him to the way that he's supposed to move on it.
Namba 5.
Number 5.
Leo wanafunzi wangu wananijibu tu haraka haraka. Shalom.
Sadaka ile tunamtolea kwa sababu pia itatangaza mwisho wa siku yake kwamba yeye atakuwa mtu wa namna gani.
Itatangaza mwisho wake kwamba yeye atakuwa mtu wa namna gani. Kuongea sentensi ngumu kidogo, nijibu ufafanuzi. Angalia. Mwanzo ni rahisi kwenye maisha ya mwanadamu, lakini mwisho ndio una thamani kuliko mwanzo.
Amen. Amen.
Wengi huanza vizuri, lakini wengi huishia pale katikati. Sadaka ile pia unapoisimama nayo inasimama kumtangazia kwamba Yusufu mwisho wake ni wapi? Ni kule, so hapa.
Amen. Amen.
Oh yes.
Kwa kama kuna atakayemkatiza pale katikati aishie pale, ile sadaka itasema hapana, Yusufu hataki kuishia hapa. Yusufu inatakiwa afike wapi?
Oh yes.
Kule.
Oh yes, amen.
Oh yes. Amen.
Lakini pointi ya mwisho pia kwa sababu ya muda.
But the last point also, because of time, the sacrifice
Sadaka usimama.
stands.
Sadaka usimama
The sacrifice stands
katika udhaifu wetu tulio nao,
in our weakness that we are having,
katika udhaifu wa nguvu tulizo nazo, sorry, katika udhaifu wa nguvu tulizo nazo za kiroho,
in the weakness that we are having about spiritual power,
katika kupambana
in fighting
na adui mwenye nguvu zaidi
who is more powerful
ya mimi ninayemwombea Yusufu wangu.
rather than I whom I am praying for my Joseph. Read.
Sadaka husimama katika udhaifu wa nguvu tulizo nazo za kiroho katika kupambana na adui mwenye nguvu zaidi ya mimi ninayemwombea Yusufu wangu.
Rudia tena.
Sadaka husimama katika udhaifu wa nguvu tulizo nazo za kiroho katika kupambana na adui mwenye nguvu zaidi ya mimi ninayemwombea Yusufu wangu.
Rudia tena.
Sadaka husimama katika udhaifu wa nguvu tulizo nazo za kiroho katika kupambana na adui mwenye nguvu zaidi ya mimi ninayemwombea Yusufu wangu.
Okay, nisikilize, niangalie.
Listen to me. Look at me.
Mara nyingi tunaomba kupambana na maadui wanaopambana na Yusufu
Most of the time we are praying to fight against the enemies who are fighting against Joseph of the family.
wa familia, na wakati huo nguvu zetu katika roho
And at the same time, our spiritual power is small.
ni ndogo. Kuna kitu kimoja mchungaji wangu ananichekeshaga, yeye mchungaji Samuel. Kuna wakati anaweza kumwombea mtu kitu kikataa. Namwambia mchungaji, nini wewe? Anasema baba, nguvu zetu ndogo baba. Haleluya. Alichekesha kweli. Nguvu ndogo bado baba, nguvu bado ndogo baba. Lakini ni kweli anachojibu kwamba bado nguvu ni nini? Ni ndogo. Sasa kama katika uhalisia kuna hali kama hiyo inayoonekana,
If in reality you see that there is a low spiritual power,
ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho.
it is the way it is in spiritual realm.
Kuna wakati unasema fire,
There is a time we are saying fire.
aliyemshikilia Yusufu wangu, sema fire,
The one who is holding my Joseph, fire.
sema fire,
Say fire.
Fire.
Kumbe yamkini hiyo fire unaoitoa
It might be the fire that we are giving out.
yamkini ni koroboi, ni moto wa koroboi.
It might be, it is just a lamp.
Unafahamu moto wa koroboi? Unafahamu moto wa koroboi?
It might be the fire of lamp.
Unaweza kuchoma eh?
Can it burn?
Itachoma kidogo eh?
It will burn a little bit.
Sasa inawezekana unaachilia fire
You can release the fire
kwenye kitu ambacho ni kikubwa, na fire ulio nayo ni ndogo kama moto wa koroboi.
to something that is big. And the fire that you have inside, it is small like the fire of lamp.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Lakini sadaka inaposimama
But when the sacrifice is standing,
pamoja na udhaifu wa nguvu ulionao katika ulimwengu wa roho, ile sadaka inasimama kama silaha
even though there is a weakness in spiritual power, that sacrifice
Amen.
yenye nguvu,
stands like a weapon which is
Oh yes.
yenye nguvu,
powerful, which is
Oh yes.
yenye nguvu.
powerful, which is powerful.
Oh yes.
Unaposema fire,
Oh yes.
When you say fire, even though your power is small, the sacrifice
hata kama nguvu yako ni ndogo, ile sadaka inakutangulia, inakusaidia kupigana na kile ambacho kimesimama mbele yako.
Amen. Oh yes.
to fight against the power which is fighting with you.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hapa somo leo limeeleweka hadi raha.
Oh yes.
Sisi tuendelee tuna kongamano mpaka Jumapili ijayo.
Oh yes.
Nitakuja sasa. Wengine naonea huruma.
Ndio.
Kuna wengi wamenitumia message, baba tunatamani kuja, mvua imetuzuia. Njia ya Mungu kwa sababu
When we want to protect our Joseph, we're supposed to walk in the way of God because
ndio njia iliyo salama kuliko njia zingine zote duniani.
it is the way that is safe more than any other ways in the world.
Mtu asikudanganye.
No one should lie you.
Yusufu wako akitaka kumlinda,
If you want to protect your Joseph,
mlinde katika njia impendezayo Mungu,
protect him in a way that is pleasing God.
kwa sababu ndo njia mojawapo iliyo salama kuliko njia zingine zote.
Because it is the way which is safe more than any other ways.
Tumwangalie Yusufu wetu huyo hapa.
Let us see our Joseph here.
Yusufu alikuwa na majanga. Ndugu zake baada ya kumkosa kosa kumdumbukiza kwenye nini?
Joseph had a lot of trouble.
Baada ya kukosa, so walimdumbukiza. Baada ya kukosa kumfanyaje?
Kumuua.
Kumuua.
Wakamuuza. Wakafanyaje?
Wakamuuza.
They sold him.
Sema hata kama wakiniuza nitatokea huko huko.
Nitatokea huko huko.
Nitatokea huko huko.
Nitakuja tu kuwasaidia.
Nitakuja tu kuwasaidia.
Nitakuja tu kuwasaidia.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Sasa hapa angalia mstari wa 13 Mwanzo
Genesis
39 mstari wa 6, mstari wa ngapi hapa? Mstari wa ngapi hapa? Mstari wa 6c. Anasema
39 verse 6.
naye Yusufu alikuwa mtu mzuri. Ai, jamani, hawa watu wanakuwa wazuri eh? Wana mioyo mizuri, si kweli?
Ndio.
Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri. Hapa alikuwa na wenzake, hapa alikuwa anazungumzia handsome boy. Kumbe kuna handsome boy kwenye Biblia. Mtumishi unasemaje? Sio mimi nimeandika ni Biblia. Na Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Kwa lugha nyingine anasemaje hapo? Eh? Ikawa baada ya mambo hayo, mkewe wa bwana wake ni nani huyo? Mke wa Farao. Akamtamani nani? Yusufu. Matatizo mengine hayo tena. Na nimekwambia Yusufu ana vitu isivyo kawaida. Ndugu akitaka kumuua wakashindwa, wakamdumbukiza kwenye kisima, baadaye wamemtoa wamemuuza tena kama mtumwa. Kafika kule kaenda kukutana na majenga tena nani? Mke wa nani? Mke wa bosi. Ai. Hii. Ndio nikasema njia ya Yusufu sio rahisi.
The way of Joseph is not simple.
Sio nini? Sio nini?
Sio rahisi.
Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe mkewe. Nifanyaje ubaya huu? Angalia, nifanyaje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Nimesemaje njia ya tatu?
What did I say in the third way?
Njia ya tatu ni kutembea katika njia ya Mungu. Kwa nini njia ya Mungu? Njia ya Mungu kwa sababu ndio njia iliyo salama kuliko njia yoyote duniani.
Mstari wa 10, akawa akizidi kusemana Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongei naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani mwake atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo yake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje na boksa. Imeandikwa hivyo. Haleluya.
Hallelujah.
Sio alikuwa hamna box, ilikuwa kuna box ya ngozi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini Yusufu amekimbia?
Why Joseph ran away?
Namba moja, anamjibu mke wa Farao, anamwambiaje?
Number one, is answering the wife of Potiphar.
Nimtendeje Mungu dhambi kubwa ya namna hii? Angalia, sio kwamba bosi wako hatanijua.
Not that his boss could know.
Nimtendeje Mungu dhambi ya namna hii? Kwa lugha nyingine, Yusufu alikuwa ni mcha Mungu.
How should I sin against God?
Yusufu wako unapomuongoza katika njia ipendezayo Mungu, namba moja kinachomwingia ndani mwake, uchaji wa kimungu. Uchaji wa kimungu ukishamvaa Yusufu wa kwako, atajua namna gani ya kutembea katika njia ya Mungu.
Amen.
Akijua namna gani ya kutembea katika njia ya kimungu, atajua namna gani ya kupambana na changamoto atakayokutana nayo kwa ajili ya maono yake. Kama Yusufu angevua hapa suruali akaendelea na kazi, maana yake ingekuwa mwisho wa maono alionayo kwa ajili ya kuisaidia familia ya kwao. Lakini kwa sababu Yusufu alijua nikifanya kitu kama hicho hapa, maono yangu yamefanyaje?
Amen.
Joseph knew that if he will do such evil, his vision will end there.
Yameishia hapa njiani. Mwambie mwenzako hakuna mtu mwenye changamoto kama Yusufu.
Hakuna mtu mwenye changamoto kama Yusufu.
Tell your fellow there is no one who has challenges like Joseph.
Changamoto zote ni za nani?
Za Yusufu.
All the challenges are for Joseph.
Zote.
All of them.
Kwa sababu ya muda naishia hapa. Neno lako hili likaniponye.
Neno lako hili likaniponye.
Toa sauti yako, neno lako hili likamtoe Yusufu wa familia yangu,
Neno Lako hili
Likamtoe Yusufu wa familia yangu Mahali popote walipomficha.
mahali popote walipomficha. Yusufu, kama ndio mimi leo, Bwana Yesu, nitoe,
Yusufu, kama ndo mimi leo, Bwana Yesu, nitoe.
Kama yuko nyumbani leo, kamtoe huko alipo.
Kama yupo nyumbani Leo, kamtoe huko alipo.
Hii familia nahitaji kafanikiwe.
Hii familia Nahitaji kafanikiwe.
Umeelewa hichi kitu? Yaani huyu Yusufu akianza kubarikiwa, huyu Yusufu akafanyaje?
Akianza kubarikiwa.
Huyu Yusufu akaanza kufanyaje? Akianza tu kubarikiwa, na wao wengine wanafanyaje?
Wanabarikiwa.
Kwa nini? Amebeba baraka ya nini?
Ya familia.
Amebeba nini?
Baraka za familia.
Manake huyu Yusufu asipobarikiwa, manake na wengine mtafanyaje?
Hamtabarikiwa.
Oh, unaona Mungu kumwombea Yusufu wako sasa? Na Yusufu wa familia anaweza kuwa mtoto, anaweza kuwa mume, anaweza kuwa mke. Haleluya. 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 Kutaka kutoka ni mke. Kuna watu wengine baada ya kuachana huyu mwanamke amekuwa maskini mpaka kesho. Kuna wengine baada ya kuachana huyu mume mpaka leo maisha yake ni magumu, hayanaga mbele wala mpaka anatamani kwenda kurudiana naye, hana nafasi tena. Na kuna wengine mko hapa mnakaribia kutolewa kwa huyu Yusufu wako ili maisha yako yakateseke. Hautatolewa kwa jina la Yesu. Hautatolewa kwa jina la Yesu. Sema sintatolewa.
Sintatolewa.
Bali nitawatoa mimi.
Bali nitawatoa mimi.
Hautafanyaje?
Sintatolewa.
Bali utafanyaje?
Bali nitawatoa mimi. Power.
Tukae.